Pia hawajachukuliwa hatua. Tunataka kujua kwa nini.
Na wanafunzi wametakiwa kuwa makini wanapochagua kozi zao kabla ya kujiunga na vyuo vikuu, anuai na vyuo vya kati, na ili kuhakikisha kwamba wanasomea tu taaluma ambazo zinawafaa kwa ajili ya mustakabali wao. Ushauri huu ulitolewa kwenye kongamano la saba la kila mwaka la wanafunzi wa zamani katika shule ya sekondari ya Nyahururu, ambapo wanafunzi wa sasa walipata fursa ya kushauriwa katika masuala tofauti ya kitaaluma.
Kongamano la saba la wanafunzi wa zamani katika shule ya upili ya Nyahururu lilifanyika huku ripoti za wanafunzi kuchanganyikiwa wanapochagua taaluma wanazotaka kusomea zikwepo.
Come home from the field.
Ila kwenye kongamano hili wanafunzi wa sasa walipata fursa ya kushauriwa kuhusu taaluma mbalimbali na kuelekezwa kuhusu masomo na maadili.
When you are mentored in what you want to pursue, it even gives you motivation to learn more. Even when you're in class, you know that I want to achieve this. Then when you see them, how prominent they are in this nation, it gives you hope that even me, I can do it.
The purpose of today's event is to share our stories, both when we are here as students and outside here as professionals, so that we can guide the students who are here today on how they can choose their careers and how they can navigate their time in school so that they can prepare themselves for what is coming outside here. By hearing our stories, they can be able to relate and see that their time is actually leading to somewhere.
Ikizingatiwa kwamba chama cha wanafunzi wa zamani katika shule ya sekondari ya Nyahururu kinawahusisha wataalam kama vile wanasheria, wahandisi, madaktari, walimu, wafanyabiashara miongoni mwa taaluma nyinginezo. Wanafunzi walishauriwa kuhusu wanachohitaji katika mchakato mzima wa kuchagua na hatimaye kuyafikia malengo yao katika taaluma mbalimbali.
Today we have brought so many professionals, doctors, lawyers, magistrates, engineers, professors. They have come from all over the world, the students who learned in this institution, and their main aim is one, to make sure that the current generation will have a better tomorrow.
From the time these alumni started being very active, our school performance started moving up because our students have been encouraged. And our core business in this institution is academic. So our greatest achievement is academic performance. We have seen the school grow in terms of performance.
Mbali na ushauri kuhusu taaluma na masomo kwa jumla, chama hicho cha wanafunzi wa zamani kinaendeleza miradi mbalimbali muhimu kama vile ujenzi wa maabara, uwanja wa michezo, chumba cha mankuli, kukarabati na kujenga madarasa na kuwalipia karo wanafunzi kutoka familia masikini.
We have assisted in the infrastructure development of our ICT. Also, we have done something to improve the dining hall, that is from the benches to the tables, and now we are planning to see how we can make that hall modern.
Shadrack Miti, KTN News.
Na mtaala wa CBC ume